Tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.
Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania. Moja ya kitu kizuri ambacho nimekutana nacho leo ni Mheshimiwa Rais anapoahidi ahadi zake anazikamilisha kwa vitendo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipita maeneo ya Gairo, wilaya ya Gairo katika mkoa wa Morogoro, na katika moja ya ombi ambalo wananchi walimuomba, walimwambia kwamba moja ya kero katika mji wa Gairo ni kwamba mvua inaponyesha matope yanasambaa mji mzima, hakuna namna ya control.
Lakini kwa sasa kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliposimama hapa na kufanya mkutano na kuzungumza na wananchi, Mheshimiwa mbunge alielezea kero hii ya namna ya mfereji huu kutatuliwa. Lakini kwa muda mfupi Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake ya kusema kwamba mtaro huu atausimamia, atahakikisha kwamba unajengewa mtaro huu. Na kwa faida kubwa sana ambayo itapatikana katika ujenzi wa mtaro huu sasa, kwanza kabisa wananchi walikuwa wanahama maeneo haya ya kuishi kwa sababu mvua zikinyesha maji yalikuwa yanajaa na inasababisha kwamba hata nyumba zingine kubomoka. Lakini kwa ujenzi wa mtaro huu sasa utafanya kwamba wananchi wataendelea kuishi mahali salama katika ujenzi wa nyumba bora na maisha ambayo watakuwa wanaishi maisha ambayo yalikuwa yako sahihi.
Maji yalikuwa yanajaa na mpaka yanapita juu ya lami, na lami ilikuwa inaumuka. Hii ilikuwa inaletwa na hasara hiyo, na maji yanatoka kwenye mfereji. Kwa hiyo kwa kweli tunamheshimu sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na kwa mwitiko wake wa kutupatia fedha hii. Mwisho naomba nipongeze TARURA. TARURA kwa kweli wamekuwa wakifuatilia huu mfereji sambamba na Mheshimiwa Shabiby, kwa sababu kero hii ni ya muda mrefu. Kero hii ni ya muda mrefu na wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu swala hili la huu mfereji kujaa maji na kuingia kwenye makazi ya wananchi na hatima yake kuharibu miundombinu ya serikali.
Mheshimiwa Rais kwa kuwa ni msikivu na serikali yake ametoa fedha hizo tayari, ambapo ni bilioni 1.327. Tayari tunazo hizo fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi huu una urefu wa kilomita 1.8 ambapo tayari tumeshaanza kuchimba na kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu toka serikali ya awamu ya sita ingia, kabla ya hapo Gairo tulikuwa na budget ya milioni 670. Lakini kwa miaka miwili tu huwezi kuamini sasa hivi Mheshimiwa Rais mwaka jana akaongeza kutoka milioni 670 kwa Gairo tukaenda mpaka bilioni 2.4. Mwaka huu akaongeza tena, tumetoka bilioni 2.4 tuna bilioni 3.7. Ni ongezeko kubwa sana kwenye wilaya yetu. Fedha hizi zinatusaidia sana kujenga barabara za lami, kujenga madaraja vijijini, kwa sababu tulikuwa na kero kubwa. Hii wilaya sio kwamba ni wilaya ambayo kama mpya hivi, lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa hajajengwa madaraja kabisa. Kuna maeneo huwezi kuamini yalikuwa hata nauli zake kuja wilayani hapa ilikuwa 40,000, lakini mpaka sasa baada ya kujenga madaraja ambayo Mheshimiwa Rais ametumia fedha za tozo imeshuka nauli mpaka 10,000. Kwa hiyo Gairo hapa sasa tunapotekeleza miradi ya lami pamoja na madaraja, basi maji yote haya tunayakorekti na tunayapitisha kwenye mtaro huu mkubwa ambapo Mheshimiwa Rais ameutoa na fedha hizi tumeziona. Ni ase tu kwa Bwana Gairo kwa kweli, kwa maendeleo ya barabara pamoja na miradi na madaraja, miradi yote kwa ujumla wake, Mama Samia kafika.
Mheshimiwa Rais aliahidi na sasa anatekeleza kwa vitendo, na hii ndio TARURA ambayo tunasema tunakufungulia barabara kufika mahali pasipofikika. Bilioni 1.3 zitatumika hapa na Mheshimiwa Rais amezitoa na kazi inaendelea.
TARURA. Tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.